Nikipita huko mtaani nikisikia kwamba simu ya Semeni umeikuta kwangu ama Semeni imesema yupo kwangu, utanijua kama mimi ndo kesi au ni nani.
Mwanaume huna haya wewe. Na kwa taarifa yako nitaenda kumwambia mume wake kwamba Semeni yupo kwako, mbwa wewe. Kione kwanza baya. Kazi ya kung'ang'ania wanawake za watu, fungulia mtoto wa watu arudi kwa mume wake. Huna cha kwako, utabakia hivyo hivyo. Litizame kwanza.
Sasa Semeni, mbona unanitafutia matatizo hivi Semeni? Ashakuwa ashalizika. Tamwambia nini mimi rafiki yangu Chafua? Nimevunja uaminifu wangu wote kwake.
Vipi wewe? Mbona kama upo sawa?
Hamna, fresh.
Safi wakati nakuona umedata hapo blaza. Na kingine blaza, unapenda sana kunidharau mimi. Wewe mwenyewe unafanya siri. Mimi nafahamu kila kitu. Kama nyumbani kwako una maiti ya Semeni.
Umejuaje kama ndani kwangu kuna maiti? Umejuaje? Mimi sijaua na wala sina mahusiano naye.
Hauna mahusiano naye. Nyumbani kwako alikuja kufuata nini? Au ndo ulimuua huko kampeleka nyumbani kwako?
Hapana, mimi nitakwambia kila kitu. Si utanisaidia mdogo wangu msiba? Si utanisaidia? Saidie. Saidie.
Alikuwaga na uwezo, ningemwomba Rais Mama Samia afungwe mahakama mapenzi, nimechoka kuumizwa, ila ndo sina vigezo, namuomba Muumba wa dunia, haya ninayoyapitia naumiza, sio mchezo. Ona mapenzi alofanya Samsoni kwa Delila akana.
Nani?
Semeni,
Umefuata nini usiku kama huu?
njoo nifungulie basi.
Vipi shemeji, kwema?
Kwema?
Au Chafua akashakupiga?
Hapana, nimekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu usiku kama huu Chafua akijua ataka kunitafutia balaa.
Chafua wala hawezi kujua kama mimi nipo huku. Nimemchezea bonge la technique.
Ehe, ala umeona mama, matelefoni haya hapa. Kanyagia tambo kwanza.
Password unaijua?
Iko barabara tie. Chola zedi kubwa. Hizo hapo. Noma. Emtolea kwanza. Nitupige hata picha moja. Sasa mamangu, umenipa kazi. Kazi nimefanya imekamilika. Ila nataka nijue wewe hii simu ya nini na ya mlisho hii?
Manga, Tusiharibiane kazi. Kazi yako wewe ilikuwa ni kuitoa kule simu na kuileta hapa. Hayo mengine wewe hayakuhusu.
Hala wewe hujui tu. Mimi nimejitia uchizi. Nimeenda pale, naomba simu yako kidogo nimpigie waifu. Naenda tena halo, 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 huyo napogoma nakata mitaa mpaka hapa kwako. Lazima nijue bwana.
Ninachokitaka kwenye hiyo simu ni kujiandikia message ya kimapenzi, ili hata mume wangu akija kushika hii simu anakuta message ya mahusiano mimi na Mrisho.
Ah, ala dada genius wewe. Ah, wewe una hatari. Du.
Alete sasa.
Mkanyagia kwanza. Lakini semeni, wewe na si watu ni mashoga. Na si watu wana mahusiano na Mrisho. Sasa basi ukigombana na Mrisho, si tutakuwa umegombana na si watu lakini.
Haikuhusu. Fuata kilichokuleta. Manga, nakujua fika kama wewe ni mbea. Na ndio maana nikakupa pesa yangu mapema kabla hata hujaifanya hii kazi. Sasa nikija kusikia kwa mtu yoyote, hey, utaomba hali zibomoke hii utumbukie.
Ah, basi na mimi nikuahidi kwamba hilo jambo sitomwambia mtu yoyote, litakaa hapa. Sawa eh? Wacha mie niende. Ala bomu likifunya, mimi ndo wa kwanza kuli. Mie tena. Haya bwana. Nani?
Sasa mbona simu unaiacha?
Ala kumbusha tuma message.
Nishatuma message mimi, kazi yangu imeshaisha.
Eti.
Hebu lete, nakufuta nishafuta.
Umefuta. Ala hapo na sasa hivi kuna mtandao.
Hapa sasa tayari. Na huyu anavyopenda kupekua simu yangu. Akija tu namtegeshea.
Hii si namba ya Mrisho hii.
Chafa, naomba simu yangu.
Ha?
Sasa unapeleka wapi simu yangu? Kuna nini kwenye simu yangu?
We, shika adabu yako, sawa?
Sasa mbona kwenye simu yangu unataka nini?
Hivyo wewe kule kutembea na Mrisho? Eh? Hebu angalia umri wako na Mrisho. Kweli? Mbona unapenda kujitia aibu?
Mimi mume wangu, mimi nitembee na Mrisho? Mbona unanivunjia heshima?
Hii namba ya nani? Hii si namba ya Mrisho hii. Eh? Wewe unataka niweke wapi sura yangu? Kwa hiyo mimi nichangie mke mmoja na Mrisho. Mrisho mtoto wa juzi yule. Semeni. Mbona nitia aibu?
Mume wangu, mimi sina mahusiano yoyote na Mrisho. Kiukweli kabisa nakuapia, na sijui hata kwa nini ametuma message kwenye simu yangu. Mimi sijui chochote, kwanza message hata sijaiona.
Kelele wewe mpuzi mkubwa wewe. Ina maana mimi simjui Mrisho. Hii si namba ya Mrisho hii. He. Semeni mke wangu. Kwa mimi na Mrisho tuchagie kisima kimoja, si ndio maana yake? Shika simu yako. Nikirudi utaniambia kwa nini Mrisho na namba yako. Na imekuwaje kuwaje hadi mkapeana namba? Na umeamua kuisave katika simu yako.
Lakini mume wangu ungenisamehe tu kwa sababu mimi sina mahusiano naye Mrisho.
Shenzi mkubwa.
Dili langu limetiki. Na hata asiponikuta nyumbani, hawezi kujua kama nipo huko. Ataenda kwa Mrisho.
Nilikuheshimu sana, ila kwa sasa nimekuvunjia heshima. Na nakuomba uondoke sasa hivi. Sitaki kukuona.
Nimechoka, nahitaji kupumzika, sawa? Na kuomba chumbani.
Wewe semeni, unataka shemeji, mbona unaniweka katika wakati mgumu? Unafikiri watu wakijua hili wataniweka katika kundi gani?
Kesi, mimi hapa ndo nimeshafika. Siwezi kwenda sehemu yoyote ile. Shida yangu kubwa ni wewe kukata kiu nilokuwa nayo. Eh? Kesi, kwani mimi nina kasoro gani? Eh? Nakupenda au wewe unataka nifanye nini ili ujue nakupenda?
Semeni, hauna kasoro yoyote, ila siwezi kutembea na mwanamke ambaye anatembea na rafiki yangu, na pia siwezi kutembea na mwanamke ambaye kabisa anajua ni mke wa mtu.
Sawa, lakini wewe fanya chochote unachokitaka. Mimi siwezi kuondoka.
Hata ukitaka unipige kisha uniue, niko tayari. Hivi Kesi, uko tayari mimi kunipoteza? Hmm? Yaani niende kule nikapigwe kisha nife kwa sababu yako? Kweli?
Shemeji, nilikuwa nakuheshimu sana, naona sasa unavunja heshima yako.
Nimekuelewa. Lakini si tunalala wote?
Hapana, wewe lala humu, mimi nitaenda kulala sebuleni, lakini asubuhi alfajiri uende kwa mumeo.
Kesi. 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 Kesi.
Nini?
Kwa hiyo ndo hutaki kuja kulala na mimi mpenzi?
Semeni, hebu lala, maana hujui nje nani anapita, utanisababishia matatizo.
Sasa si uje tu mara moja jamani.
Hapana.
Kesi.
Nini?
Tumbo.
Semeni, hebu acha visa visa vyako basi.
Kesi.
Nini?
Tumbo. Kesi. Kesi. Nakufa. Kesi. Kesi nakufa.
Semeni, Semeni, una nini?
Tumbo linaniuma.
Ah, yote unataka wewe Semeni.
Nakufa.
Semeni, hebu tulia, nyamaza.
Kesi. Piga mume wangu. Piga mume wangu. Najisikia aibu mimi. Nakufa nje ya ndoa yangu. Aibu gani mimi?
Haufi. Haufi Semeni.
Kesi, mpige chafua. Kesi nakufa.
Semeni. Haufi Semeni. Kwani kuna nini?
Nakufa.
Niambie. Shida nini?
Tulia Semeni. Amka. Semeni. Semeni. Semeni, simu inaita. Chafua anapiga.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Semeni.
Kama siku zote hizo anakusumbua, kwa nini ukaenda kumwambia mumewe? Na mumewe si rafiki yako?
Niliogopa nitaharibu ndoa ya watu, ila mara kadhaa Semeni nilikuwa nikimwambia mimi.
Sasa wewe umejiingiza kwenye matatizo. Sio mimi peke yangu ninaofahamu. Kuna mtu anafahamu kama nyumbani kwako umefanya mauaji.
Nani tena huyo anafahamu?
Ala ndugu yangu. Ustaarabu muhimu na sometimes nyingine. Haja kubwa.
Tulia. Hapa tupo watu hao
Wanne. Hey. Wawili.
Naomba uniambie kila kitu. Kwa kakangu Kesi umeona nini?
Ah, we shika dabu yako wewe. Sijaona chochote. Wewe.
Sinaga masiara.
Nai. Ah, panga hilo. Chupa la mama.
Naomba unionyeshe maneno. Kwa kakangu Kesi umeona nini?
Ah, hala ndugu yangu. Ngoja basi nikwambie. Nimetoka hapa mimi mbio. Nimeingia mule ndani. Nataka ninywe maji, kakuta bonge moja la chula. Na mimi naogopa chula na wale watoto zake ndubu wale. Ukinywa nasikia tumboni wanaunguluma. We.
Sasa naona tunafanya masiara. Nitatekeleza ile ahadi yangu mara ya kwanza. Nitakata hilo sikio lako. Naomba uninyoshee maneno.
Hala basi. Tulia, kuwa mpole, kuwa mpole. Unapotaka jambo la street lazima kwanza uwe mpole. Sasa basi, alafu wewe acha umbea umbea. Ule wako uende ukatangaze nilichokiona. Mimi mule ndani nimeona maiti ya Semeni. Hey, anakufa, nakufa, hey, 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 wewe, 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 wewe. Hala kumbe kakako ni muuaji.
Kakaangu sio muuaji. Na ile maiti nimeipeleka mimi.
Wewe usiniambie wewe.
Mimi ndo nilomuua Semeni, na hata kakaangu afahamu chochote.
Nakuomba iwe siri baina yangu mimi na wewe, usimwambie mtu wowote. Na ukisubutu kumwambia mtu wowote nitakufanya kama nilivyomfanya Semeni.
Ala, kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe. Baba ni wewe. Haya. Sawa, mimi nimekuelewa baba. Nimekuelewa.
Sasa mimi nitafanyeje katika hili? Na nimepita nyumbani kule maiti haipo. Hapo kuna mambo ya kishirikina atakuwa anaendelea ndani yake.
Hakuna ushirikina blaza. Mimi ndo nilo kuibia funguo na nimeenda kuitoa maiti ya Semeni na tayari nishaizika. Na kuhusu Manga tayari nishamalizana naye, na kuomba wewe ufunge mdomo wako.
Bado kuna ushahidi muhimu umeusahau. Simu. Semeni kabla hajaja kwangu alipitia kwa Kidawa, na Kidawa anajua kila kitu, na Kidawa ameenda nyumbani ameokota hii simu. Unanisaidiaje kwenye hilo?
Hapo hatuna namna blaza. Lete hiyo simu. Ni simu ya kwenda kutupwa. Na kingine kuhusu huo msiba, mimi nitaubeba. Wewe blaza dhaifu, uweze kukaa jela. Na hapa kijijini mimi nitatangaza kwa kuwa mimi ndo nilomuua Semeni.